Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bernard Camillus Membe amegoma kumwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Membe ameandika ujumbe ufuatao: Tangu Mheshimiwa Kinana aombe radhi, nimepokea meseji nyingi sana za kutaka kujua msimamo wangu. Mtu anaomba radhi kama moja, amemkosea mtu au watu. Mbili, mtu huyo ni mhalifu. Tatu, mtu huyo ni mwoga na hajiamini. Au nne, amekuwa blackmailed. Sihusiki na hayo yote na hivyo sintaomba radhi. Tangu Mheshimiwa Kinana aombe radhi, nimepokea meseji nyingi sana za kutaka kujua msimamo wangu. Mtu anaomba radhi kama moja, amemkosea mtu au watu. Mbili, mtu huyo ni mhalifu. Tatu, mtu huyo ni mwoga na hajiamini. Au nne, amekuwa blackmailed. Sihusiki na hayo yote na hivyo sintaomba radhi. Bwana huyo ni Bernard Membe ambaye anatoa kauli hiyo siku chache mara baada ya katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana kujitokeza hadharani na kumwomba msamaha Rais John Magufuli kutokana na mazungumzo yaliyofanyika kwa simu kati yake na baadhi ya makada wa chama hicho yaliyokuwa na nia ovu dhidi ya kiongozi huyo na chama chake. Kinana amekuwa kada wa nne kumwomba radhi Rais Magufuli kutokana na mazungumzo hayo yaliyotikisa medani za siasa nchini tangu mwaka 2019 kusambaa katika baadhi ya mitandao sauti zilizozungumzia kuporomoka kwa chama hicho na wenyekiti wa John Magufuli ndani ya CCM. Mwanasiasa huyo mkongwe aliomba radhi kipindi ambacho yuko chini ya matazamio kwa miezi 18, kipindi ambacho hataruhusiwa kugombea uongozi wowote baada ya kamati kuu kutoa adhabu hiyo tarehe 28 Februari 2020. Tarehe 4 Juni, Kinana alizungumza na waandishi jijini Arusha ambapo alisema kwamba wakati anashughulikia swala lake ambalo hakulitaja alitumia njia zisizo sahihi.
Kuna kipindi kuna mambo yalijitokeza, wewe na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Kongwe vinara, matokeo yake mkapata adhabu, mliitwa na chama na mkapewa adhabu. Hii adhabu wewe uliichukulia vipi?
Unajua, kwenye chama utaratibu wa hukumu, kupeana adhabu, utaratibu wa kawaida. Mimi sikuwa wa kwanza. Kuna viongozi wengi, na bahati nzuri au mbaya, wengi wanaoadhibiwa ni viongozi wa chama, si wanachama wa kawaida, ni watu wazito wazito hivi. Kwa hiyo na mimi nimepata adhabu kama walivyopata wengine. Hata mimi huko nyuma niliwahi kushiriki katika kutoa adhabu kwa wengine. Kwa hiyo leo ni wewe, kesho ni mwingine, na hakika wala halitakuwa mimi sitakuwa mwisho kupewa adhabu, sababu chama kinaendelea, chama kipo na viongozi wapo, na watajikwaa, wakijikwaa nao watapata adhabu na kadhalika. Kwa hiyo
Lakini pamoja na hiyo adhabu ambayo mlipewa na Chama cha Mapinduzi, kuna baadhi ya watu ambao mlituhumiwa nao, wao walijitokeza hadharani wakaomba msamaha, lakini wewe hatujakusikia kuomba msamaha. Ni kwa nini?
hili swali nimeulizwa mara nyingi, na kwa kweli na wewe umeliuliza. Ni kweli jambo hili liliwahi kutokea. Unajua, nilikereka kwa wakati fulani na nilihuzunika na kasirika, na katika kushughulika na lile swala nadhani nilikwenda mbali kidogo, nikasema maneno ambayo labda hayakuwa mazuri kwa kiongozi wangu, kwa mwenyekiti wa chama na rais. Na baada ya kutafakari, nadhani naweza nikasema labda ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu.
Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema mbona ndugu Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi. Lakini hasa hasa nadhani ni muombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema. Na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo bila shaka ataniwia radhi.
Katika ujio huu kubwa chama kinafarijika. Lakini la pili ni hili la kukumbuka kwamba bado akiwa ni mstaafu bado anakithamini sana chama chake ambacho amekiongoza akiwa katibu mkuu karibu takriban miaka 7. Sasa kubwa ambalo amekuja nalo, amesema amekuja tu kusalimu, lakini pia kunipongeza mimi mwenyekiti mpya katika mkoa wa Arusha, na mimi Mheshimiwa Kinana, mimi nakushukuru sana. Ninaamini hata ukiwa umepumzika, lakini utaendelea kukienzi Chama cha Mapinduzi ambacho ulikitolea sana mchango katika uongozi wako. Na sisi katika mkoa wa Arusha tunajua hapa ndio nyumbani. Basi tutafurahi tukiona mara kwa mara ukiwa karibu na chama chako.
Niliwahi kumuona mbunge wa Iringa Mheshimiwa Msigwa akizungumza kukutuhumu kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa ukifanya biashara haramu ya nyara za serikali, na ghafla baada hatukufahamu hata ile kesi iliendaje, tukamuona tena Mheshimiwa Msigwa akiomba msamaha, akikuomba radhi kwamba zile kauli zilikuwa ni za kisiasa na alipotoshwa, alidanganywa. Hii uliichukuliaje? Lakini pia hatukusikia kauli yoyote ya kwako kuhusiana na hili.
Labda niseme kwanza, nampongeza Mchungaji Msigwa kwa ujasiri wake na kwa ungwana wake kwa kujitokeza hadharani na kuniomba radhi. Ni kweli alinituhumu kwa mambo ambayo hayakuwa yamefaa, na mimi nikampeleka kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi iliendelea kwa miaka 4 na ilisikilizwa mara 84 na alishindwa kutoa ushahidi, na baadaye akapatikana na hatia na akatakiwa kunilipa fidia. Akanitafuta kwanza kupitia kwa marafiki zangu, na baadaye tukaonana mimi na yeye, tukakaa tukazungumza na kuniambia bwana niwie radhi, na mimi nikamwomba kwamba maadamu ulinikashifu hadharani basi na wewe uniombe radhi hadharani, na alikubali. Na kwa hilo kwa kweli nampongeza, ni mtu muungwana na nadhani jambo lenyewe limeisha.
Wengine watatu waliosamehewa na Rais Magufuli baada ya kumwomba radhi na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM tarehe 13 Disemba 2019 kutoa msamaha ni wabunge wa chama hicho William Ngeleja wa Sengerema, Nape Nnauye wa Mtama na January Makamba wa Bumbuli. Nape yeye alikwenda Ikulu ya Dar es Salaam kumwomba radhi, huku Januari na Ngeleja wakieleza walimwomba rais msamaha, ila haikuwa hadharani kama ilivyokuwa kwa Nape na Kinana. Makada wengine walioingia matatizoni kutokana na sauti hizo ni katibu mkuu mstaafu wa chama hicho Yusuf Makamba na Bernard Membe, waziri wa zamani wa mambo ya nje katika utawala wa rais mstaafu Jakaya Kikwete. Wakati Kinana akipewa adhabu ya kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 18, kamati kuu ilimsamehe Makamba, huku Membe akifukuzwa wanachama kwa kile kilichoelezwa na CCM alikuwa na mienendo isiyoridhisha. Membe anasubiri hatima yake kama mbele ya mkutano wa halmashauri kuu ya CCM kuidhinisha kile kilichoazimiwa na kamati Cha kumfukuza au kumsamehe ndani ya chama hicho. Kinana, Makamba na Membe walikutwa na kadhia hiyo baada ya kuwa wamehojiwa na kamati ya maadili iliyokuwa ikiongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula. Membe alihojiwa ofisi za CCM makao makuu Dodoma, huku Kinana na Makamba mahojiano yao yalifanyika ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Msingi wa mahojiano hayo ya sauti zao yalitanguliwa na waraka wa Kinana na Makamba kuandika Julai 14, 2019 kwenda kwa katibu wa baraza la wazee CCM Pius Msekwa, wakidai uongozi hauwalindi dhidi ya mtu ambaye alikuwa akiwadhalilisha na walimweleza analindwa na mtu mwenye mamlaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.